Wahubiri kwa dakika chache tuende kule tuwapelekee injili wana Mlolongo. Ninahisi kuna jambo Mungu anaandaa ni kwa ajili ya watu wa Mlolongo. Mke wangu aliniamsha usiku leo, sikulala, kuna kitu ninahisi sikulala. Mke wangu akaniita akaniambia kuna kitu ninaona katika anga za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ameomba vile hajawahi omba, sijui kuna nini, lakini ameomba mpaka karibu nimuulize, kwani haumalizi maombi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameomba usiku mpaka ninashangaa, kwani mke wangu leo ameamua hamalizi maombi? Maana ninahisi nataka kulala, lakini usingizi hakuna, kutoka usiku mzima sitapata usingizi. Hiyo ni dalili ya kitu kinachoenda kuzaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yaani siwezi nikafeli hivyo bure kwa jina la Yesu Kristo. Mlolongo ni lazima itii sauti ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini pamoja nami, sema ye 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 ye, sema ye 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 ye. Angalia mtu mwambie usibaki nyuma. Tunaposonga mbele, tunapoinuliwa, tunapobadilisha majina kwa jina la Yesu Kristo. Ambia mtu usibaki nyuma. Mbona ninaona ni kweli kuna nuna. Ni nini iko shida? Ni njaa. Bwana asifiwe. Salimia mtu na ukiona hataki kusalimika uwekelee kofi na useme ni mchungaji. Umwambie leo kuna kitu kinazaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama umetafuta kazi imepotea, leo unaenda kufunguliwa anga yako katika jina la Yesu. Ati watu wanakuita tasa, waambie hiyo ni maneno ya kwao katika jina la Yesu Kristo. Ati wamekubandika jina ya mama wa kibanda, Bwana anabadilisha historia ya watu wa Mlolongo katika jina la Yesu. Pigia Yesu shangwe. Yeah, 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 yeah. Bwana asifiwe. Kuna kitu ninahisi, kuna kitu I am pregnant. Bwana asifiwe. Nasikia kama mama anaenda kwa leba ward. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama oye, akina mama.